Kitongoji cha Kipsongo mjini Kitale. Tunakutana na Wilfred Muraya. Amebuni mbinu za kisasa za kukabili taka za plastiki ambazo wengi wanasema kuwa ni kero kwa wakazi wanaoishi katika eneo hili.
So tunaona ya kwamba vile miaka inazidi kuenda na population inaendelea kukua, so hii plastiki ambayo imekuwa nuisance kwa environment itazidi kuwa nyingi zaidi. Ndiposa tumeona tuweze kutengeneza mashini ama system hii ambayo itasaidia kwa conservation environment.
Je, unafahamu kuwa Muraya anaunda zaidi ya lita 1800 za mafuta kwa siku kutokana na uchafu wa plastiki ambao wengi hawafahamu umuhimu wake?
Tuna hii system ambayo tumetengeza inachukua about 2 tons of plastics. So hiyo ni around 2000 kilograms. So 1 kg ya plastic inakupatia around 1 liter ya diesel. So and then ukitoa I mean, ukiseparate pia ukitoa maji ndani yake, so tuko na kama lita 1800 hapo.
Mtambo huu unatumia makaa ambayo Muraya hutengeneza mwenyewe akitumia mabaki ya vijikaratasi vya plastiki vilivyoungua baada ya kutoa mafuta hayo. Makaa haya pia yanasaidia kutunza mazingira kwa kupunguza ukataji miti. Wakazi wa kitongoji hiki wamefurahishwa na jinsi Muraya amejitolea kulinda mazingira huku wakiitaka serikali kushirikiana naye katika jitihada zake.
Sijasikia kama kuna program yoyote ya county ambayo inainua maisha ya vijana kama hawa na wenye wanakuja na ideas mzuri. Especially kuna vijana ambao wamemaliza maliza university na wako na very bright ideas ambayo inaweza kusaidia kumanage vitu kama hizi.
Vijikaratasi hivi vinaharibu na kuchafua mazingira, lakini kwa Muraya hali siyo hivyo. Anatumia vijikaratasi hivi kujipatia mkate wake wa kila siku. Collins Shitiabayi, Nipashe kutoka kaunti ya Trans Nzoia.